Salamu alaikum, naitwa Dr. Faiza Kassim Suleiman, ni mkuu wa kitengo cha sukari Mnazi Mmoja. Tunaelekea kwenye kuadhimisha siku ya kisukari ambayo itakuwa tarehe 14 Novemba mwaka huu, na tumeandaa kufanya matembezi kuanzia Maisara mpaka uwanja wa Michenzani kwenye mnara Makumbusho ambayo itakuwa hiyo hiyo tarehe 14 Novemba saa 12 alfajiri. Kwa hivyo tunakaribisheni. Dunia nzima tarehe hiyo tarehe 14 inaadhimisha siku ya sukari ili kukumbushana kama jamani, sukari ni maradhi ambayo ni hatarishi. Maradhi ya sukari yanakuwa kwa kasi kote. Kwa hivyo na Zanzibar sasa hivi sukari imekuwa tishio kubwa sana, ongezeko ni mkubwa na tatizo kwa hakika inatumiza, kwa sababu sukari inakwenda sambamba na presha. Wagonjwa wengi wa sukari hapa Mnazi Mmoja wanalazwa kwa matatizo mawili au matatu ya msingi, ambaye ni presha ambayo inaleta kwenye matatizo ya stroke au kupooza, na 50% wanaolazwa wagonjwa wenye matatizo ya stroke wanafariki. Tatizo la pili ambayo inatokana na sukari ambao wanapata wagonjwa ni matatizo ya miguu, wanapata vidonda vya miguu, na kwa vile wanachelewa kuja hospitali wengi wao wanakatwa viungo. Tatizo la tatu kubwa linalosababishwa na maradhi ya sukari msingi ni matatizo ya macho na figo. Figo nafikiri wengi wenu mmesikia, watu wengi wanapata matatizo ya figo, inakuwa inakataa kufanya kazi, inafika ahadi unafanya dialysis, na wengine kama wana bahati wanakwenda mfano nchi ya India kufanywa kubadilishiwa figo pamoja na macho. Sasa hivi imekuwa wimbi kubwa mno la ugonjwa wa sukari ambao una matatizo ya macho, inabidi sisi tuwapeleke Dar es Salaam, lakini bahati nzuri sasa hivi tushapata daktari wa macho, pengine tutakuwa tunashirikiana naye ili wanatusaidia hapa hapa kutibu wagonjwa wa sukari wenye matatizo ya macho. Kama nilivyosema, tatizo limekuwa si kwa watu wazima tu, lakini na watoto. Bahati mbaya kwenye jamii yetu sasa hivi kuna wimbi jingine la kushtusha la ongezeko wa sukari ya watoto. Tuna kliniki maalum kila Ijumaa hapa ya watoto. Watoto washakuwa wengi sasa hivi, tuna watoto zaidi ya 120. Tulianza kama miaka 5 clinic na watoto 45, sasa hivi tumefika 120. Nini tufanye? Kuna mambo mawili. Kuna watu ambao washapata sukari na kuna watu ambao hawana sukari. Kwa wale ambao washapata maradhi ya sukari, bahati mbaya, la muhimu ili maradhi ya sukari isiwafikishe kupata matatizo makubwa, ina maana la kwanza kuhudhuria kliniki mara kwa mara, hata kama hali yao ni nzuri, lakini muhimu kwa mwaka mara mbili au mara tatu kuonana na daktari wake. Pia ni muhimu kula dawa mfululizo, nasisitiza tena, tunaomba dawa ziliwe mfululizo, kwa sababu unapokula dawa wiki moja mbili alafu kaacha, yale maradhi ndio matatizo yake yanakuwa kwa kasi. Kwa hivyo dawa tunaomba kwa vyovyote tutumie mfululizo, ikiwa za presha, ikiwa za sukari. Na bila shaka msingi wa maradhi ya sukari na presha ni miko. Miko ni msingi wa tiba. Lazima miko tuwe tunatumia wakati wote. Hawa ni kwa wale watu ambao bahati mbaya wamepata maradhi ya sukari. Kwa wale ambaye sukari hawajaipata, wasifikiri kama maradhi hayo yako mbali nao, inabidi nao wajikinge. La kwanza, si vibaya kupima sukari mara kwa mara. Tuseme umepima mwaka huu, kama kila kitu kiko sawa, unaweza baada ya miaka miwili mitatu ukapima tena sukari na presha na mengineo. Na bila shaka uzuri, kwa nini sukari inakuwa kwa kasi? Nafikiri kwa sababu mwenendo wa maisha siku hizi umebadilika. Kwa hivyo ili kuepuka kupata maradhi makubwa kama hayo, inabidi ule mwenendo wetu wa maisha tubadilishe. Mfano, tuwe tunafanya mazoezi au tuwe active. Kama Tuko maofisini, tujaribu, sio tunakaa masaa yote 8 tunakaa juu ya kiti. Tujaribu kutembea tembea, kama kuna ofisi ina ngazi, badala ya kupanda lift tupande ngazi. Kama unakwenda tuseme kutoka hospitali hapa unakwenda sokoni, badala ya kupanda daladala utumie kwenda kwa miguu, utumie miguu yako na mengineyo. La pili, mlo wetu wa Zanzibar sisi tumekwenda, naweza kusema tunakula vibaya. Mlo inabidi, kwa vile hatuna mazoea sasa hivi ya kufanya zoezi au hatuko active, ina maana vyakula vya wanga ambayo ndio husababisha kwa kiasi kikubwa kuhatarisha kupata maradhi ya sukari, tupunguze sana. Vyakula vya wanga ni nini? Ni wali, mhogo, mikate. Kwa hivyo vyakula hivyo inabidi tule, tupunguze kula, na vyakula vya mboga na matunda tule kwa wingi sana, kitu ambacho kwenye utafiti wetu 2011 imeonyesha kama Zanzibar kwa asilimia 89 hatuli mboga na matunda, kitu ambacho kinatusikitisha kwa sababu tuko katika nchi ambaye mboga na matunda tunapata kila mwaka kwa msimu, lakini matunda tunapata. Kwa hivyo kwa ufupi, haya ndo maelezo yangu na recommendations zangu. Asanteni sana.